Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpongeze jirani yako kwa kuwa hapa jioni ya leo. Mpongeze tu, mpongeze, mpongeze, pongeze. Si wote tuko hapa, lakini wewe na mimi tuko hapa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na tamani saa 12 tuwe tunatoka humu kama tulivyoahidi. Na tutafanya hivyo. Ili tufanye hivyo, basi naomba tusoge kidogo kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya 3, ule mstari tulisoma kuanzia mstari wa 9 tukaishia asubuhi mpaka ule mstari wa 10. Sasa tutaanzia mstari wa 11 na kuendelea. Kuna vitu mahali pale viwili nitavizungumza na kisha aliyeandaliwa kutuongoza katika maombi atakuja. Bwana asifiwe. Are you here? Are we together? Amen. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordan. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israel, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote zitakaposimama katika maji ya Yordan, hayo maji ya Yordan yatatindika. Maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordan, makuhani walichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordan, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno, ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani. Na maji yale yaliyotelemkia bahari ya Arba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordan. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema maelekezo. Maelekezo. Maelekezo yakifuatwa kama ambavyo invigilator amekusudia, mtu ambaye ni candidate, mtahiniwa, anaweza kawa na utulivu kwenye chumba cha mtihani. Maelekezo yanapokuwa yanafanywa kule migodini na mageologist wanapokuwa wanadrili na kuweka mipaka na kuweka kama ni ile underground mining, wanapoweka maelekezo kufall mgodi huwa ni ngumu sana, labda maelekezo hayajafuatwa. Lakini pia wanapo blast, wanaporipua, huwa kuna maelekezo, saa, maeneo, huwa kunakuwa na ishara na alama zimewekwa ya kwamba at a certain time kutakuwa na explosion ya eneo fulani, na kwa hivyo watu wanaweza waambiwe watolewe, wavae vitu fulani kwenye masikio na wawe na safety boot, wawe na vitu ambavyo maelekezo ya maeneo yale mtu asipofuata Mtu asipofuata maelekezo wanapolipua, tumesikia watu ambao hawajafuata maelekezo wanalipua, na mtu huyu yuko vile vile, wana ngoma za masikio zinapasuka na watu wengine wanavunjwa miguu, watu wengine wanakufa kwa sababu hawajafuata maelekezo. Kwenye ulimwengu wa roho, nisikie mtu wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho, kanisa lolote ambalo linafuata mwelekeo wa Roho Mtakatifu anachotaka, kuna maelekezo ambayo Roho Mtakatifu anatoa katika kwa kuhani, kwa Wakristo, kwa familia na hata katika maofisi. Mungu anatoa maelekezo. Yoshua akiwa amebebeshwa mzigo wa kuwavusha wana wa Israeli, kama kiongozi alipewa maelekezo. Sema maelekezo. Ulishawahi kutoa maelekezo kama baba pale nyumbani yasifanywe? Ulishawahi kutoa maelekezo kama mama pale nyumbani yasifanywe? Ulishawahi kutoa maelekezo kama kiongozi halafu yasifuatwe? Unaweza ukapata shida. Lakini Joshua alipotoa maelekezo, maelekezo aliyoyatoa akisikiliza Mungu anasema nini, watu 12 kuiwakilisha kila kabila, na makuhani nao waje wakiwa wamelibeba lile sanduku. Halafu maelekezo ilikuwa we are crossing huu mto unaoitwa Jordani, tunakwenda taifa jingine, tunaingia kwingine, tunaingia mji mwingine, tunavuka. Bwana asifiwe. Wakati Joshua anawaambia kuvuka mto wa Jordani, nyakati zile, sio sasa, nyakati zile ule mto ulikuwa unafurika, ule mto ulikuwa unafurika. Sasa hivi mto ule umepungukiwa maji. Sielewi tunakoelekea, lakini hata wanasema ile bahari mfu na yenyewe inapungukiwa maji. Sielewi, labda climate change, sielewi. Lakini nyakati zile Joshua anatoa maelekezo watu waende kuvuka. Unajua kuna mahali unaweza ukaambiwa nenda kavuke ule mto, ukifika tu mto ule unaudharau, unasema haya ndo maji yenyewe haya haya. Kuna mtu mmoja sijui ni Dr. Kimaro au nani wa kutoka kanda ile, walikuwa wanasimuliana siku moja tunajiandaa kwenda kuja ibadani, wanasema unajua UKWATA ya wakati ule unaambiwa, nimemkumbuka Mama Matilda Masawe, unatembea unavuka mito ya kule kaskazini unaenda. Walikuwa naongea na ndugu Simon Mangesho, nimekumbuka vizuri. Bwana asifiwe. Wanakumbushana, unavuka mito halafu unatembea, wanawasimulia ndugu na watoto, wanawauliza hivi ni kweli mlikuwa mnavuka kwenye yale mabonde, mnavuka? Kuna mito ambayo leo unaweza ukaambiwa huu ni mto, ukasema huu mto katoto kanaweza kakapita. Wakati ule Jordan, the river, ulikuwa na nguvu, ulikuwa na nguvu. Kwa hivyo Joshua anapotoa maelekezo, sio Joshua, Mungu anatoa maelekezo na Joshua anatii, anawaambia wana wa Israeli wafate maelekezo anayoyatoa. Walipoukabili mto wa Yorodani, haukuwa mto wa kitoto, haukuwa mto wa kawaida, ulikuwa maji yake yanatiririka kwa nguvu. Lakini sikiliza walichokifanya makuhani wakiwa wamelibeba sanduku. Maagizo ilikuwa ni kwamba nyayo za miguu yao zikigusa tu yale maji, yanaanza kugeuka na kutindika kuwa jiwe, yanaanza kuruhusu kutokuzama. Nilisema maisha yetu tunaenda kwa kuamini.
Hebu tuwaulize hawa watu, wangeanza kureason kisayansi, wangeanza kureason physics inasema nini, wangeanza kureason geography inasema nini, chemistry inasema nini, wangemwambia Joshua, hebu nenda ukatibiwe, akili yako haiko sawa. Ndugu zangu, hata leo safari yetu inatutaka kusikiliza maelekezo, na maelekezo tusipoyasikiliza vizuri na kuyatii, tunaharibu familia zetu, tunaharibu kanisa, tunaharibu nchi, tunaweza tukaharibu uzao wetu. Hebu sikiliza, maelekezo ni kitu cha msingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale makuhani walipokwenda kukanyaga, walipokanyaga wakiwa wamebeba sanduku la agano la Mungu wa dunia yote. I love this. Mungu wa dunia yote. Biblia inasema walipokanyaga tu maji namna hii kwenye ule ukigo, maji yale yaliyokuwa yanatoka kule yakakutana na beria ya nguvu. Maji hayakuruhusiwa tena kwenda, likatengenezwa chuguu kubwa. Haleluya, haleluya. Mungu anaweza kutengeneza chuguu la kwako mpaka uvuke, halafu anaruhusu maji yapite. Walionielewa wamedaka hiyo. Walioelewa wamechangamkia hiyo. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akasimamisha jambo just specific for you, kwa ajili yako na sio mtu mwingine. Hebu sikia jioni ya leo, Mungu anatamani katika maombi haya ya mfungo wa siku 14 na baada ya maombi ya mfungo wa siku 14, Mungu anatutaka tusikilize maelekezo yake. Maelekezo ya Mungu hayana mchanganyo, yanaweza. Kumbuka asubuhi nilisema kuna marafiki wawili, fear and doubt, doubt and fear. These are friends ambao they will always work together. Lakini ninachotaka kusema, maisha yako yamejawa, yamezingirwa na maelekezo ya Mungu. Mtu ambaye anasikiza maelekezo ya Mungu hawezi ukakuta sadaka yake alishajiambia mimi tangu Januari mpaka Disemba ni 5,000 au 10,000. Kuna watu unakuta, hebu fikiria, Mungu anakubariki ndani ya wiki, Mungu anakuchapa na milioni 50. Mtu anajiambia, tulishaambizana Mungu sadaka yangu 10,000 au 5,000. Unaweza ukosee formula ya Mungu, unaweza ukosee. Kuna mahali Mungu anakwambia it's time to pray, ni muda ambao haujazoelea. Kuna watu wanasema mimi maombi lazima nifanye saa 11 alfajiri, mimi lazima nifanye maombi jioni kabla sijalala. Yaani nikishalala usinisumbue. Unasikia mama watoto, unasikia baba watoto, mnasikia watoto, msinisumbue na maombi yenu hayo. Oh, kuna watu wamejiwekea formula za namna hiyo, lakini formula ya Mungu, maelekezo ya Mungu, anaweza akafanya vile ambavyo hujazoea, na anataka kupitisha kusudi lake, anataka uteke, umiliki na ustawi. Usiposikia maelekezo unaweza ukachengana na mwaka. Bwana asifiwe. Mungu anatutaka tufuate maelekezo. Hata jioni ya leo Mungu anatamani kuachia maelekezo. Hata jioni ya leo katika maombi haya, katika maisha yako, hebu zingatia kitu kinachoitwa maelekezo. Maelekezo yanaweza yakaja kwa sauti ndogo. Maelekezo yanaweza yakaja kupitia mchungaji wako, mwenyekiti wa department yako, mwenyekiti wa kwaya yako, mwenyekiti, yanaweza yakaja kupitia mmeo, yanaweza yakaja kupitia mkeo, yanaweza yakaja kupitia mtoto. Maelekezo. Maelekezo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imezungumza wazi kwa namna ambavyo walipofata yale maelekezo wakavuka ule mto wa Yorodani na wakaukabili ule mji wa Yeriko. Natamani kusema jioni ya leo kuna maelekezo ambayo Mungu anapitisha. Kuna maelekezo ambayo Mungu anapitisha kwako. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu anapitisha kwako. Hebu msikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Kuna watu maelekezo tumeshindwa kutembea nayo, tumeshindwa kutii kwa kuangalia mazingira. Unajua Joshua anazungumza, amemaliza kuambia juu ya kabila, juu ya maeneo ambayo walitakiwa kwenda kuyakabili pale juu. Nilizungumza juu ya Mkanani, Mhiti, Mhivi na Mperizi na Mgirigashi na Mwamori na Myebusi. Anamaliza kuzungumza hayo, anawaambia tazama sanduku la Bwana, sanduku la Mungu na Bwana wa dunia yote linavuka. Alijua ni vitu gani wanatakiwa wakabiliane navyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulishawahi kusikiliza maelekezo ya Mungu? Ulishawahi kutii maelekezo ya Mungu? Always a person ambaye atafuata, atatii maelekezo ya Mungu, huyu mtu ni wa kufanikiwa. Sisemi hatapita kwenye nyakati ngumu, lakini mtu yeyote anayefuata maelekezo ambayo Mungu anayatoa anaweza akakupitisha mahali ambapo mpaka unajiuliza, Mungu, ni kweli, ni kweli, ni kweli umeagiza tufate njia hii? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu jaribu kutafakari kama ni mtu wa kutii maelekezo ya Mungu. Nilishawahi kukwambia hapa ninapomaliza, nilishawahi kukwambia mahali hapa, kuna siku nilikataa kutii maelekezo ya Mungu. Nilipokuwa Theological College mwaka wa kwanza, nimeenda kuripoti, nikaitwa Mwanza kwenda kuhubiri, wakati naondoka chuoni nikaazima begi la mtu mmoja, ilikuwa zuri, ni mchungaji ambaye yuko Azania Front sasa, anaitwa Reverend Mlaki. Nikamwazima begi lake, ilikuwa zuri sana, kijibegi, sijui kama ni Kiswahili, yani kamgongoni fulani hivi. Nilipenda niweke Biblia, nikaweka na vitu fulani kule, nikaenda. Nilipofika pale stendi inaitwa Buzuruga, wala ambao mmefika Mwanza, kuna stendi fulani imehamishwa sasa. Nilipofika mahali pale nikasikia sauti inaniambia, usiende kwa hosti wako, mwenyeji wako leo, usiende, utaenda kesho wakati wa huduma. Nikiwa hapo nimesimama, niliposikia hiyo sauti, sauti ile ikaniambia, ikanielekeza mahali pa kwenda. Nikakataa, no, nikawa mahali pale najiuliza ni nini cha kufanya, kwa nini nisiende kwa wale walionialika? Sauti nyingine kaniambia, nenda, maana hao ndio wamekualika, sasa ukienda kwingine itakuwaje? Naomba niishie mahali hapo kwa kusema nilikataa sauti ya Mungu nikafuata sauti ya shetani. Kilichonipata, njoo niulize kesho. Njoo niulize kesho. Kilichonipata. Mtu atakayeshindwa, mtu anayeshindwa kutii na kufuata maelekezo ya Mungu, iwe ni mchungaji, unaposhindwa kufuata maelekezo ya Mungu. Na ndiyo maana tunaweza tukawa na makutano lakini Mungu hayuko, kwa sababu mchungaji uko mahali pale kwa ajili ya mshahara, kwa ajili ya hiki, kwa ajili ya sifa, prestige, lakini nguvu na matokeo ya Mungu alichokusudia Hakionekani, ni watu ambao ni wa dini. Nimezungumza kitu kigumu, lakini asikiae na afahamu. Mwaka huu ukitaka ufanikiwe, kuna maelekezo yatakuja, wakati mwingine kama wazo, wakati mwingine kama wazo. Wacha nikuibie siri. Unajua Mungu alisema na mimi juu ya hii theme nikiwa wapi? Nilikuwa hata siombi, lakini nilikuwa nimemaliza kutumia masaa katika maombi. Wakati huo I was in a room, nilikuwa ninapata maji, nimemaliza kuomba. Wakati huo strongly Mungu akasema. Mungu atasema na wewe ukiwa unaendesha gari. Mungu atasema na wewe ukiwa kwenye ndege. Mungu atasema na wewe ukiwa bafuni unaoga. Mungu atasema na wewe ukiwa ofisini. Mungu atasema na wewe saa zingine uko kwenye kikao, lakini kuna idea inakuja. Mungu anatoa maelekezo, fanya hiki. Mungu atasema na wewe atakapowaleta wale wahitaji mbele yako. Kama usipokuwa makini unaweza ukasema hili limjitu nani amelileta? Kumbe Mungu anasema na wewe. He is giving you a certain assignment to accomplish ili Mungu akupeleke level nyingine. Nisikilize mtu wa Mungu, kanuni ya Mungu katika kusema nasi haifungwi kwamba uko kwenye maombi, Baba katika jina la Yesu. Hapo ndipo Mungu aseme. Ndio anasema tukiwa tunaomba. Tena kuna watu wengine Mungu anasema nao wakiwa wamemaliza, wako kwenye utulivu, yuko tu namna hii, haombi, ila masikio yake ya rohoni yako alert to hear what God want to say. Unaweza ukawa chini ya mti, hata nyumbani kwako, sio kwenye ile sofa, bonge la sofa. Unaweza ukawa hata kwenye msingi, unaweza ukawa mahali fulani. Hapo ndipo Mungu anatoa maelekezo. Ondoka kwenye mazingira ya kusema kwamba Mungu anasema na watu kanisani muda wote. Bwana asifiwe. Anaweza akasema na wewe ukiwa pangoni. Anaweza akasema na wewe ukiwa unaogelea. Anaweza akasema na wewe ukiwa unapika vitumbua. Anaweza akasema na wewe ukiwa unaendesha baiskeli. Anaweza akasema na wewe ukiwa kwenye jogging. Anaweza akasema na wewe ukiwa ofisini, mafaili yako hapo yanakusubiri, lakini Mungu anasema na wewe. Anaweza akasema na wewe watoto wanakusemesha mambo na mambo mambo mambo, mpaka kuna mahali wazazi, hebu na wewe, hebu nipishe, hebu nataka hiyo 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 hiyo, hebu sema hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. How many lectures do we have in the house? Unaweza ukawa unasahihisha ile mitihani uko hapo. Huo huo wakati Mungu anaweza akasema na wewe. Unaweza ukawa mahakamani unasimamia kesi ya mtu, hapo ndipo Mungu anaweza akasema na wewe. Unaweza ukawa hospitali, hapo hapo Mungu akatoa maelekezo. Ni vizuri kuwa alert. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usisubiri uje uoe na kuolewa, hapo ndipo useme nitamsikiliza Mungu vizuri. Vijana, yani nitakujaga kumsikiliza Mungu vizuri nikiwa nimeoa au kuolewa. Yani hapa Mungu nitakutegea masikio yangu yote. Kuanzia leo sikiliza maelekezo ya Mungu, na yeye yuko tayari kutoa maelekezo. Mwaka huu, mwaka wa kuteka, kumiliki na kustawi kunaendana na kutii maelekezo ya Mungu. Simama mahali ulipo.